Kwa mchezo.
Nashukuru sana kwanza, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kutusaidia na kuweza kuibuka na ushindi katika mechi ya leo.
Ya, unadhani nyewe mlifanikiwa wapi kwa wapinzani wenu?
Nadhani ni mbinu tu za kimchezo ambazo tumekuja nazo na muunganiko mkubwa wa timu, kwa sababu sisi tumeanza kufanya mazoezi toka asubuhi, tukawa tumepata muunganiko mzuri ambao umeweza kutusaidia kushinda mechi ya leo. Yeah.
Watu wanasema kwamba kuna vitu vingine vitakuwa vimechangia nyewe kushinda mchezo wa leo ukiachana na uwezo wenu wa kucheza.
Ni kweli kwa sababu nadhani umemuona Binti Msumi alikuwepo.
Ndio?
Nadhani umeona shughuli yake. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa sababu mama yetu amekuja na alituhakikishia toka tukiwa tuko nyumbani kwamba tutashinda, tusiwe na wasiwasi, hatukumwamini. Lakini tulipofika hapa nadhani shughuli yake imesaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo timu pinzani pia zingine ziendelee tu pia kujiandaa kisaikolojia.
Eh bana, mnajisifu kama mmetumia uchawi na Ramadhani hii kushinda hii game.
Sijasema neno uchawi ila nimesema Binti Msumi ametusaidia kushinda. Kwa hiyo nisinukuliwe vibaya.
Ndio hiyo hiyo.
Binti Msumi ametusaidia kushinda. Inawezekana ni mbinu za kiufundi ambazo sijatumia neno uchawi. Yeah.
Kwa hiyo huenda akatumia pia dua nini?
Maana hiyo.
Yote yanawezekana, umejibu vizuri sana. Yote yanawezekana kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, nadhani pia hata uchawi na mambo mengine hayafanyi kazi. Nadhani tu ni dua ambazo zimeweza kutusaidia kuweza kushinda. Yeah.
Pengine nyinyi kama Kombolela, mipango yenu katika michuano hii ni kuishia hatua gani?
Mipango yetu ni kuchukua kombe, ndugu muuliza swali.
Mnaweza mkatwaa ubingwa.
Yani ni kuchukua kombe, hayo ndo malengo tulionayo kwa sababu sisi ni mara ya kwanza tunashiriki, lakini nyewe wenyewe mmeona kwa ukubwa ambao tulionao, na Crown ni timu kubwa ambayo imekaa kwa muda mrefu na ina muunganiko, na ni mara yao ya pili kushiriki haya mashindano, lakini wametoka bila goli na tumeweza kupata magoli mawili. Kwa hiyo sisi tunachowataarifu ni kwamba timu pinzani wajiandae. Yaani kila ambaye anakuja kucheza na Kombolela ajue kabisa kwamba hivi anatakiwa ajiandae vizuri, kwa sababu sisi tuna malengo ya kufika fainali.
Timu gani unatamani mkutane nayo?
Sina timu yoyote ambayo natamani kukutana nayo kwenye mashindano haya, ila kila atakayekuja mbele yangu mimi kila mechi ni fainali. Kwa hiyo yoyote tu ambaye nitapangwa naye na hao walioko kwenye kundi wote shughuli wataipata. Kila mmoja atanyolewa kwa nafasi yake.
Neno lako kwa mashabiki.
Kwanza ushindi wa leo tunaudedicate kwa mashabiki wetu wa Kombolela ambao wametuheshimisha sana kwenye mtaa kuwa tamthilia namba moja na bora hapa Tanzania. Kwa hiyo huu ushindi wa goli 2 dhidi ya Crown tunaudedicate kwao kwa sababu wao ndo watu ambao wanatusupport kila siku na ni watu ambao wanatufanya tuendelee kuwa bora kwa sababu wao ndo wanatusemea na wao ndo wanaona kazi zetu. Kwa hiyo popote walipo wajipige kifua na kuona kwamba huu ushindi ni wa kwao, na niwaombe na nitumie fursa hii pia kuwaambia tarehe 25 tuna mechi nyingine ya pili ambayo tutacheza mida ya saa 5. Waje waweze kuishangilia timu yao, waone pia mastaa wao ambao wako kwenye Kombolela, kukutana nao live nadhani ni kitu kimoja kizuri na ni baraka pia. Yeah.
Shukrani sana.
Shukrani sana, lakini la mwisho limenisikitisha sana kiukweli.
Ndio.
Timu ya Kombolela ndio imeshinda, lakini Ali ndo mtu wa kwanza kufanya interview na waandishi wa habari walikuwa wengi sana. Sasa sijajua tatizo ni nini, lakini tuendelee kula mtoli tu, nyama ziko chini.
Kwamba nyewe mmeoga lakini mjini.
Mjini ndo tushaenda hivi sasa, tutashinda. Kwani habari ya mjini sasa hivi nini? Kombolela tumeshinda. Shukrani sana jamani, mengine ni jokes.